Young Africans leo waliitisha mkutano na waandishi wa habari. Kubwa zaidi ni neema ambayo imeendelea kumiminika huko Jangwani kupitia mkurugenzi wa sheria klabu ya Yanga Simon Patrick aliweka wazi lengo la mkutano huo ni kuwatangaza wadhamini wao kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi, na mdhamini mkuu wamemtangaza wa wiki ya mwananchi ni benki ya CRDB. Hata hivyo wameongeza shirika wengine ni benki ya Equity pamoja na GSM Beverage. Simon Patrick, mkurugenzi wa sheria, alizungumza hivyo. Kwa upande wa GSM kupitia CEO Benson Mahinya aliweka wazi kwamba kwa niaba ya GSM Group wanayo furaha ya kutangaza rasmi kuwa wamepanua wigo wa mahusiano yao na klabu ya Yanga na wakatangaza rasmi kuwa kampuni mpya ya vinywaji ya GSM imeingia mkataba wa miaka 5 na klabu ya Yanga na mkataba huo una thamani ya shilingi bilioni 1. Mwanasheria Simon Patrick aliwashukuru uongozi wa GSM Group kwa kutambua umuhimu wa kuongeza nguvu ya udhamini kwa klabu yetu. Kampuni hii ya vinywaji visivyo na kileo kama juisi, soda na maji itakuwa sehemu ya wadhamini wao kwa kipindi hicho cha miaka 5. Hao ndio mambo ambayo yameweza kujitokeza kwa upande wa wananchi Young Africans. Neema ikija zaidi, tunajua kwamba GSM ni mdhamini wao pia mkubwa ambaye wameweza kuongeza tena wigo na kuongeza tena udhamini katika upande wa vinywaji kwa miaka 5 na wenye thamani ya shilingi bilioni 1. Kubwa zaidi lingine ni kuelekea siku ya mwananchi ambapo kwa upande wa Young Africans wametangaza rasmi na kuweka wazi wadhamini ambao watakuwa nayo katika wiki hii ya wananchi ambao ni CRDB, Equity Bank pia ambao wameingia nayo pamoja na GSM pia atahusika. Hivyo ni mambo mazuri kwa upande wao wa wananchi Young Africans wa kuonesha kila jambo ambao wao wanalifanya kwa faida fulani. Ndio mambo mapya ambayo ameweza kujitokeza upande wa Young Africans. Tujuze kwa upande wako, maoni yako ni muhimu kwa hiki ambacho kinaendelea. Neema kuendelea kushuka Jangwani ni kutokana na ubora walionao au ni kitu gani hasa kinachangia hayo mambo kuwepo kwa upande wa Yanga? Utatujuza hilo, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari ni mwanafamilia wa Mtanange TV ambaye umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.